Kunipa nafasi kwa siku ya leo kuweza kuchangia bajeti yetu ya TAMISEMI. Naomba nimshukuru sana Mungu ambaye ametupa uzima na uhai, hatimaye tuko leo hapa tukiendelea kutetea wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze Waziri Ummy kwa kazi kubwa, tunamjua, tunafahamu alifanya kazi kubwa akiwa Wizara ya Afya. Ni mwanamke ambaye ni shujaa, ni hodari. Tunajua kabisa kutokana na jitihada zake hii wizara ataiweza. Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wengi wamezungumzia kuhusu swala la TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwangu kuna maeneo kata zingine sasa hivi wako kisiwani kabisa, madaraja yote yamechukuliwa na maji, barabara zote zimehama, maana sio niseme nini, maana sina hata la kusema, maana tunaonekana kama vile hatufanyi kazi kabisa, lakini kutokana na uhaba wa TARURA, maana hata TARURA wa wilaya na TARURA wa mkoa wanashindwa hata kujitokeza kwa sababu hawana pesa. Hawana pesa kwenda kurekebisha mambo mbalimbali ambayo yanayotokea katika maeneo yetu. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu wabunge wengi wamezungumzia TARURA, tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana serikali iongeze pesa kwa TARURA, kwa sababu maendeleo yote yanatokea ndani ya vijiji vyetu. Vijiji vyetu sasa hivi wamelima, lakini maeneo ya kupitishia mazao yao hakuna, barabara, madaraja. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sasa hivi nikikwambia kuna madaraja sijui mangapi huko yamekatika, wananchi kata hii na hii hawaonani, kijiji hiki na hiki hawawasiliani, ni shida. Nilikuwa naomba kwa unyenyekevu mkubwa sana TARURA iongezewe pesa ili waweze kutekeleza hii miradi, kwa sababu hizi barabara miaka miwili sasa hivi hazijatengenezwa. Sasa mvua ya mwaka juzi, mvua ya mwaka jana na inayoendelea, basi mambo yamezidi kuharibika zaidi. Ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tunaomba, tunajua ni sikivu, lakini kwa TARURA safari hii tunaomba mkipe kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha kwanza ni TARURA ili njia zetu ziweze kupitika. Kata yangu ya Itenka ambayo ni kata ya uchumi sasa hivi wako kisiwani. Ninaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niingie kwenye upande wa watendaji. Tuna vijiji na kuna maendeleo mbalimbali ambayo tunaopeleka ndani ya vijiji vyetu. Hatuna watendaji. Utamkuta mtendaji kata ndani ya vijiji 6 7 ana watendaji wa vijiji wawili watatu. Unakuta vijiji 4 5 hamna watendaji, wanachukuliwa walimu ndio wanakuwa mbadala wa watendaji. Ninaomba, wabunge wengi wamesema kuhusu watendaji, tunaomba mtuongezee watendaji vijiji. Hatuna kabisa katika maeneo yetu ambako ndiko kunakopelekwa miradi mbalimbali. Unakuta saa nyingine mwenyekiti wa kijiji hana msaidizi, inabidi aombe msaada kwa mwalimu akae naye kwa ajili ya miradi mbalimbali ambayo inayofanyika katika eneo la kijiji husika. Na vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, utamkuta huyo mwenyekiti wa kijiji hana posho, hana mshahara, wanapewa pesa nyingi za miradi, lakini ye mwenyewe mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji hana mshahara. Nilikuwa naomba sana serikali, kwa sababu miradi mingi inaenda vijijini na wenye viti wa vijiji ndio utakuta saa nyingine mwenyekiti wa kijiji yeye kama yeye ndio mwenyekiti wa kijiji, yeye mwenyewe kama yeye ndio mtendaji, hana posho, hana kitu chochote. Nilikuwa naomba sana serikali tuangalie wenye viti wa vijiji ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi wakipata posho, kwa sababu wengi wamezungumza, wengine wanachukua rushwa kwa sababu hawana posho, lakini tukiwatizama kwa umakini zaidi na tukawapelekea posho, wanaweza wakafanya kazi kwa umakini zaidi. Na vile vile naomba niungane na wabunge wenzangu kuhusu madiwani. Madiwani wanafanya kazi nzuri sana, na utakuta diwani ana vijiji 16, unamkuta diwani ana vijiji 10, lakini umbali wa kutoka kijiji kwenda kijiji posho yake ni ndogo. Tulikuwa tunaomba madiwani kutokana na ufanisi uweze kuwa mzuri, waongezewe posho ili waweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya halmashauri zetu magari hakuna. Tunaomba miradi mingi ambayo inaenda katika maeneo yetu ya halmashauri zetu, miradi mingi, lakini kutokana na uhaba wa magari Kwa ajili ya kuzungukia kukagua miradi, mkurugenzi pamoja na watendaji hawana usafiri. Tulikuwa tunaomba wizara iangalie upya kuwapa vitendea kazi halmashauri zetu kwa ajili ya kukagua miradi mbalimbali. Nafikiri mnaona hapa sasa hivi pesa nyingi tunapeleka kwa ajili ya kutumia force account. Sasa force account bila mtendaji mkuu kwenda kuangalia kwa umakini ujenzi wa shule, madarasa, tunapeleka pesa huko bila kuangalia kwa umakini. Kama hana usafiri itakuwa shida, pesa nyingi zinapotea na miradi mingi inajengwa kwa kukosa kiwango. Ninaomba sana, tunaomba magari kwenye halmashauri zetu zipelekwe, magari yapelekwe ili ufanisi wa kazi uweze kuwa mzuri na miradi mbalimbali ifanyike kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu wameongea kuhusu uboreshaji wa bima zetu za mfuko wa afya wa jamii wa uboreshaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ni shida kwenye zahanati zetu, vituo vya afya hakuna vifaa tiba, hakuna dawa. Mgonjwa akienda pale anaambiwa kipimo hakuna, hakuna dawa. Sasa ni shida jamani, tunaomba tujitahidi kwa hili, kwa sababu tunaenda kuwaambia watoe shilingi 30,000. Tulianzia shilingi 10,000, tukaambia mtoe shilingi 30,000 kwa sababu hii pesa imeboreshwa, bima hii imeboreshwa. Utatoka ndani ya zahanati, utaenda kwenye hospitali, kituo cha afya, utaenda wilayani, utaenda mkoani, lakini matokeo yake anakwenda kote kule hapewi huduma ambayo inastahiki. Ninaomba serikali kwa hii bima ya uboreshaji tunaomba tuiangalie upya, kwa sababu nayo inaleta shida kwa ajili ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya jimbo langu la Nsimbo naomba nishukuru serikali mmenijengea hospitali ya wilaya, lakini ingawa haijakamilika. Lakini kuna kata ziko mbali kama kata ya Ugala. Kutoka kata ya Ugala mpaka ufike kwenye makao makuu ya wilaya au kwenye makao makuu ya kituo cha afya wanatembea kilomita 80, kilomita 80. Anatoka kwenye zahanati kwenda kwenye kituo cha afya anatembea polini. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba kata ya Ugala nijengewe kituo cha afya, kwa sababu watu wanatembea umbali mrefu, watu wanakufa. Acha kata ya Ugala, kuna kata nyingine ya Sitalike. Kata ya Sitalike, kutoka Sitalike mpaka uikute hospitali ya makao makuu ya wilaya kilomita 50. Kilomita 50. Ninaomba serikali tuangalie hili, haya maeneo ambayo yenye mazingira magumu. Kata ya Itenka kama hivi sasa hivi wako kisiwani, wana kazahanati kadogo ambako hakana huduma nzuri. Nilikuwa naomba kata ya Itenka nayo ijengewe kituo cha afya ili sasa kuweza kupunguza yale matatizo. Hata kama watu wako kisiwani, basi wawe na huduma bora, safi na salama katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niunge mkono hoja. Asante sana.